Asante sana.
Wakazi wa mji wa Kibumba wilayani Nyiragongo waomba uongozi wa mapinduzi wa AFC M23 kujibu mahitaji yao, kwani tangu DRC kutoka katika ukoloni hawajawahi pata maji. Wakazi hao wamesema hayo wakati wa ujumbe wa M23 kutembelea mji wa Kibumba, kilomita zaidi 20 kaskazini mwa mji wa Goma.
Tuna malalamiko juu ya mai, juu ya problème ya umeme hatuna. Tungelipenda watusaidie tupate umeme, tupate na mai mu groupement Kibumba. Kama kutangia M23 ilikamata hapa mpaka leo hakuna risasi hata siku moja yenye ilishaka pigiwa hapa mkibumba. Tuko na usalama wa kutosha sana.
Mbo, cha kwanza wametusaidia kwanza kutupatia amani. Hii Kibumba gisi ilikuwa naishi na kusumbuliwa na FDLR na wazalendo na zingine shida tofauti, wametusaidia kabisa, wametupatia amani kidogo, lakini tunalomba waendelee, maana waendeleshe kusema Kibumba tuishi mzuri kwa salama.
Tunaona vijana wengi wamejiunga hapa, ni kwa nini lakini?
Vijana wengi walifika hapa kusema wajiunge na M23 kusema amani endelee na mahali fasi zingine kwenye hawayafika wapafike.
Wanawake, watoto na wazee wakiomba vile amani kudumishwa zaidi.
Telefoni
Telefoni.
Kama juu wanafurahia kuingia mkijeshi na wengine wanaingia mkiloko defense.
Ni wangapi ndio unaona wameingia?
Anaingia karibu 35 ndio wanaingia leo.
Ninyi wananchi wa Kibumba unasema mnataka nini?
Sie wananchi wa Kibumba tunapenda amani, tunatafuta amani.
MTV imetembelea mji mdogo wa Kibumba na kukutana na kiongozi wa eneo hilo. Kiongozi wa wilayani hiyo Mheshimiwa Kabasha anaye amejibu kuhusu malalamiko ya raia hawa.
So ukiangalia mateso waliopitia wakati ya serikali ya Bwana Tshisekedi hapa, ukiwemo wa FDLR katika pori hii, wazalendo wa Bwana Mbokani, wa bwana wengine wa Kidudu, wa Gahima, wakiwatesa, wakiwanyanyasa, wakibana. Nani anasahau mambo alikuwa anaita Kibo mu territoire ya Nyiragongo. Hiyo mateso, hiyo kuona, hiyo ujinga yote ambayo wakaaji walipitia, ndio inasukuma kusaidiana na wengine kwa kuja wengi katika jeshi, katika polisi yetu na katika local defense. Hiyo ni mateso wanaona ni sawa mtu alikuwa akibeba mzigo kabambi kisha unashutisha hiyo mzigo, anasikia anapumua na anapumua, kisha kupumua anasema huyu mtu ambaye amenisaidia kwa mateso hii ni sherti nami nimuunge mkono ili na wengine pia waweze kupumua.
Local defense inamaanisha nini?
Local defense ni kusema hii security, jeshi na kazi yayo ambayo inafanya kwa mapambano na kuchunga mipaka ya eneo zetu. So police inakaa kwa office kwa kusikiliza shida za wakaaji ambao wanapata. Sasa local defense ni wale wa vijana ambao wanachunga usalama mahali yao. Kama ni watu wa Kibumba wakikuja kwenye training ya local defense watachunga usalama Kibumba, sababu wao ndio wanajua hizi njia zote za park, wao ndio wanajua mahali na mahali bandi anatokea, wao ndio wanajua mzalendo alikuwa nani, FARDC anafichama wapi. Ndio kwa maana tumesema hao wa vijana wachunge usalama ya kwao, Kibumba, Buhumba, Munigi, Kibati na ingine sehemu. Tulishapana effective nyingi sana. Wengi walienda jana na leo mnaangalia walienda. Hii mwezi tumepana jeshi 1022 waliingia kwa jeshi peke kabisa.
Nyiragongo peke
Unajua sisi ndio tunakuwa na sehemu ya pili kwa materitoire ngambo ya recruitment. So ni hiyo confiance, namna tunaongoza, namna tunazungumza na raia, namna wanakuja kwa ofisi zetu tunatatua shida zao, namna tumewafundisha wa nyumba kumi, wa notable, wa chef de groupement kuongea na wakaaji, hapana kuvimbisha, kusema Kifransa mingi, hapana. Kifransa akijenge nchi ni ile volonte ya kusogelea wakaaji, wanasikia nia na objectif za revolution za chama, ndio wanakuja wengi wanaingia kwa jeshi.
Administrateur, ni kwamba wengine wanavala makoti, kravate, wewe sijakuonaga unavala koti.
Hiyo cravate si haijenge nchi. Hiyo kwa cravate watu wengi utavala cravate ya dola 300, mkaaji wako hapa. Kuna shida nyingi ambazo tunatatua. Kuna wamama ambao Tunafanya commerce ya $20. Tukifika kwa barabara tunawapa, tukifika Rusayo tunawapa, tukifika fasi yote tunawapa. Kwa nini hiyo pesa uitie kwa mwili ambayo itaoza kesho? Haina maana.
Na swala lingine kwamba wamesema hakuna maji, umeme. Utafanya nini kuhusu maji?
Maji tayari project imeanza. Gavana yeye mwenyewe aliwaahidi, na baada directeur wa Regideso alikuja tukisaidiana na ISSN, maji tayari wiko na kata mfereji. Mwezi ya 12 tutakunywa maji yetu sisi hapa Kibumba. So kwa ngambo ya umeme, baada tukishapata maji na tunalima tunakomalisha tunapata soko, umeme utakuja. Si tuna singa, kuna mahali singa zimepanda huko juu na watu polepole, pesa ikikuwa analipa kwa kampuni ya kuleta moto, wanawapelekea moto. Asante.
Kibumba ambako vijana wengi wamejiunga na askari wa ARC yaani M23 kwa sasa wakazi wakiwa zaidi ya 1000, amesema Ephraim Kabasha.
Mungize ukuri, hari wari urimo none se ugiye ukajya gukora amafunzo ukaza ukaba uraje hariya byakugwa nabi. None si ngo muri gutekereza iki koko? Igihe nikigera bakavuga ngo dushaka abamasomo, na wa wundi utarize ntabwo bazamwemera. Niba uri hano rero itekerezo w'igihe hari abantu bari hariya, ujye n'umusangi ubwire buhoro buhoro, wumve ikiri gutekereza, baguhereze igitekerezo, nawe wibone muri bino bintu wo gusigara inyuma. Sivile utarebe utareste.
Karibu, karibu.
Atuje ku bagore, pardon, ndaje hano. Ba mama jambo, ba dada jambo.
Tunakuwa kuona batoto wetu bale batumikie, batutumikie. Mie nishabapana ni bawili baishabala teni baishaenda zamani bako bien. Hakuna hata shida, basi watu wasiogope. Wasiogope sana, batoto wangu bako bien, wanavala mateni bako natumikia Kongo yetu mzima. Sisi wenyewe tutumikie Kongo yetu.
Unaonaje hao vijana wamejiunga kwa jeshi ya M23?
Bameshunga bande batumikie Kongo yetu, batutumikie. Bila hapo hatuwezi pata usalama. Ndiyo ile yangu yote ile.
Sawa.
Kibumba ni eneo lililoshuhudia machafuko ya mara kwa mara, lakini kwa sasa wakazi wake wakianza shughuli zao za kimaisha baada ya vita siku zilizopita.
Taje ni kuambia courage batoto yangu bakomare, bakuwe banaume, bajioneshe kama banaume batoto ya Kibumba.
Tumetoka Goma ku province mpaka hapa mteritwari ya Nyiragongo sababu tulikuwa na mpango ya kuongea na wakaaji. Tulikuwa tumeleta ujumbe tatu. Ya kwanza ni maendeleo, ya pili ni kuhusu usalama, na tatu ni kuhimiza wa vijana wa kujiunga na AFC M23. Tumeleta ujumbe kwa wakazi wa Kibumba kuambia kama amani sisi wenyewe ndio tutaitafuta, na kuhimiza watu waachane kabisa na kushirikiana na wazalendo FDLR hasa na FARDC ambao wamefichama ndani ya wakaaji. Na kwa FDLR tunawaambia kama haiko Wakongomani wakuje warudi kwao, kwa sababu kwenye chama AFC M23 kuna mpango ya kuwarudisha kwao, watapokelewa vizuri kwao.
Wakazi wa eneo hilo wakiruhusu watoto wao kuingia katika M23 kulinda eneo lao.
Muze ni muze ni muze local defense.
Twubake igihugu cyacu, local defense, local defense, abapolisi, abapolisi abaruraje ya ngwino karibu ubanze kijana wasije.
Aba local defense, abapolisi. Karibu karibu vijana karibu karibu vijana local defense.
Inshingano zawe umuturage ni ukwegera umuyobozi ukamubwira, ukamwungura ibitekerezo, ukamubwira voilà, tutengeneze hapa, tufanye hivi, iko na ile besoin ya ile mawazo. Ntabwo ari Imana, nawe ni umuntu.